Iko wale wanafikiria eti hatuoni zile vitu eti Ruto amefanya. Hapana, tunauliza amezifanya aje? Alo, na mwache kuandika eti stadiums. Ni stadium moja ametengeneza, hizo zingine zimeporwa. We, wacha kutupima. Na mwache kuandika roads. Ni barabara ngapi zimeisha? Ngapi zimeisha zenye anatengeneza? Mwache kutuandikia SGR na ndio anafikiria kuendea do atengeneze. Wacha kutupima. Hii housing levy haikuanza na huu Ruto. Hii housing, kuna kitu ilikuwa inaitwa slum upgrade. Slum upgrade kama pale Kibera, ile ni slum upgrade, ile sio housing. Wewe sawa, amekuja amedandia hiyo housing inafanywa aje? Tendering process ilifanyika aje? How much has been used? Alo, hii process ya kutax watu, hiyo housing levy. Alo, hizo ndio maswali tunauliza. Hatuna ubaya bwana na housing. Wewe tengeneza nyumba, lakini hizi nyumba unazitengeneza how? Isha mnasema sijui eti kwani hatuoni. Isha database yao wanasema iko Dubai. Hii pesa Auditor General anasema imepotea. Hamtaki tuulize, mko hapa mnafikiria ni Ruto tunachukia, si ndio? Wacha ujinga bana. Kazi yetu sio kuchukia mtu. Tukiuliza maswali ashindwe kujibu, tunataka accountability, tunataka serikali ile inaweza tuelezea, hey, ni aje hii chuma tumechukua hapa na hii chuma hivi ndio kunafaa. Wewe unajua kwa kila county inafaa wakati wa tendering priorities ikuwe based on kwanza hao citizens wa hiyo county. Haujui hiyo. Wewe unajua tenda ya kujenga hizo nyumba zinajengwa kwa hiyo kaunti yenu zilijengwa, ilipeanwa aje? Nani anajenga? Wacha kukua mtu bloody fucking eti sijui oh ameunda SHA he, wacha mambo yako bana. Na tunaangalia Auditor General akiwa anasema there has been a withdrawal of 1.3 trillion from the treasury for the past 7 months. Nilikuwa nadhani ni ya last year ile ilisomwa ile wakati Mbadi waliingia. Hii mwaka ingine tena imewithdrawiwa, that is 2.6. Bado hatujaongelea mambo na madeni, hii anaenda Italy, hii alienda sijui alitoa wapi, hii World Bank akakuja akapatiana nyota. Mimi na wewe tutalipa. Hamtaki tuongelee hiyo, mnataka tuanze kufurahishana. Amejenga barabara. Barabara hii barabara anatengeneza ya Rironi, tutaenda kulipa toll. Wewe unafikiria pia eti ni kama, wacha ujinga mtu yangu. Na kuna wale ukiwaambia hivi wanaanza kukuambia eti sasa na Uhuru si pia angetengeneza, alitengeneza na pesa. Hii Kenya saa hii mahali tumefika, ule kiongozi ataingia anafaa kuuliza hizi maswali zote. Wewe ulitengeneza hii expressway aje, kwa msingi gani? Tuelezee 1 plus 1. Haya, SGR ndio hii unatuambia uliunda. Uliunda aje? Pesa ngapi? Halo, ile ukora ilifanyika yote tuone. Nyi mko hapo mnang'ang'ana, tung'ang'ane na mtu mmoja kwanza, mkora. Wacha ujinga bana. Huyu ni jamaa ako kwa ground. Nataka mumsikize nyinyi wenyewe. Mnasemaga ni kama sisi tuko space, ni kama tunaongelelea space. Sikiza huyu jamaa.
Hey, majamaa, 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 majamaa. Sijui niseme aje ama sijui niseme aje. For sure, I'm telling you the truth. Na si ati nachukia mtu ama ni aje ama mapendeleo ya nini ama sijui niko wapi, niko wapi. But if elections were held today as we are speaking now, enyewe Ruto manzee anaenda home. It is a one time thing for sure. Why am I saying that this? Man, Ruto amekuwa kwa development tour ile imekuwa huku side ya Lang'ata na Kibra. For sure ile nimeona nimeshtuka. Nimeshtuka yani ya maajabu. Why? Maana nakwambia gari zimetoka sijui Dagoretti, gari zimetoka sijui nini huko huko panajitaji watu wa forward zimejaa mtaa, Mbukinya ndio zimejaa yani mtaa, yani gari kutoka kwa kila sehemu za nchi man ndio zimekuwa zikiferry watu zinaleta huko. Manzi, hiyo kitu imenishtua sana. For sure hiyo kitu ndio nasema manze, if election were held today, Ruto man manze anaenda home. Sio chuki. Haya, kitu kingine naweza sema, Ruto ndio amekuja huku, ilikuwa development tours.
Amekuja huku si tujaona ile agenda ametupea ama hizo development tours zile alikuwa anasema amekuja kuzitembelea. Tujaona any umuhimu ile ametuambia ama kitu yote ametuambia. Kitu ya kwanza, kuna hizi affordable housing hapa. Mna vile mnaona. Affordable housing ndio hizi hapa zimefanya nini? I mean, they are at a stall. Hakuna kitu inaendelea huku. Hakuna, yani zimesimama hivyo. Tujaongelea hivyo. Ukiona hii sehemu nimesimama huku, huku tumefurushwa huku. Huku tumefurushwa. Na my friend, I'm telling you, hata hajaongelea story ya huku tujue hatima huku ni aje. Haya, another thing. Tuko na hii project ya cleaning ya Nairobi Dam. Haja elaborate watu wajue ni aje aje. Hata compensation watu wajui, na watu wanataka inafaa watoke. Wajajua mambo ya compensation ni aje ni aje. Alafu another thing I want to say, kuna hii issue ya leaders. Yaani leaders niseme wa Kibra na Lang'ata. Manzi wametufail. Kwanza sana sana tukianza na hapo. Leaders wapo wametoa. Hiyo ni kuanzia tuanze kwanza na Kibra. Kibra pale tuna hizi stories za Calix, hiyo Woodley Stadium manze imesimama hata tujui hatima yake, imenyamaza hizi now like 3 to 4 years. Hiyo tujui hatima yake. Fort Jesus Road ndio hiyo iko huko hivi shida. Maji huko juu ni shida. Ma leaders badala waambie rais, hao wamekuwa tu pale hivi tu wanasema two term, two term, two term ni maoni yako, tujakataa, but siongelee zile vitu zinahusu mwananchi bwana, ule una rule. Tukuja huku Lang'ata, huku Lang'ata nimekwambia tuna issue nyingi. Kwanza maji kuwa issue ya kwanza. Unaelewa? Maji kuwa issue ya kwanza. Kitu ya pili ni hizo mambo ya compensation. Tuko na story nyingi sana hapa. Tukianza na MP, MP ndio tu anasema tu two term. Serious, two term. Ati yeye ameenda rais sijui nini, yeye ameenda senator, for sure, for sure. Wajamaa, our leaders have failed us. Mjaambia rais ile kitu alikuwa inafaa asikie, mjamwambia. So pity. Yani hata imenibobati wal jamaa usio chuki ama nini. If elections were held today, I'm telling you, hiyo one term inakuwa possible. Sio chuki.
Hakuna mtu atachoma hii Kenya. Alo, acha tuambiane ukweli. Wakiiba kura, alo, kama tutafika ni tutaenda hapo kwao kuwauliza wametoa wapi kura. Hakuna nchi itachomwa, wacha uoga. Keep cool bwana. Mnafanya inakaa yani ni kama kuna watu wamekosana hii Kenya, wanangojea kura ifike ndo wapigane. Nani? Hii Kenya nani na nani wanaweza pigana? Sasa mimi tutaanza kuulizana na wewe nini? Alo, ni hawa wanasiasa wanaona sisi ni matako. Alo, ama ni hao magoons wao? By the time tunafika hapo utakuwa unajua hao magoons hata si wao, tuko na hao magoons. Si wote tuko njaa. Alo, unless muanze kugawia hao magoons hizi mabilioni mnapiga, pia wao wapatie money in millions. Otherwise tunafanya utoto, utaona mbio ni hao ndo watatoka. Na mkae rada sana na wale wanasema two term, wakianza kusema one term. Mkuwe mmeweka marecording za kuwachezea, kuwakumbusha vile wako na kiburi saa hii juu wanakula. Njaa ikianza kuingia utaona wataanza kusema one term, ama wakirealize hakuna kitu watapata kwa hiyo two term, utawaona one term. Kumbusha wao, halo, msisahau muanze kufuatana na vigeugeu, watu hawana msimamo. Hii Kenya saa hii haitaki watu hawana msimamo. Mahali huko usimame huko, kwa sababu ile kitu imefanya uko huko saa hii, I don't think it will change ukibadilisha. Kama ni tumbo ilikuwa imekupeleka huko, kaa huko mpaka ushibe. Na kama hakuna kushiba, ukae njaa na hao watu wenu. Halo, mi naomba sana hao watu wa two term waanze kuua watu wanawaruka, kuwakula tu.
Hata kama wewe ni Zakayo, umepanda juu ya mti, haki ya Mungu utashuka. Na ukikatalia juu, tutachukua power saw tukate mpaka kanyange chini. Bei ya unga nimesema iko juu kuliko sufuria. Bei ya unga itashuka lini? Sabuni iko na bei kali kuliko karai ili wanaogea mwaka mzima. Sasa hii serikali yani ulituambia ni bottom up. Tuanze kunyanyasa mwananchi wa kawaida, Tufikirie, tukifikia wale watu wako juu, mwananchi asaisa tayari.
Wamesema wao hawajui wataweka nani. Kile wanajua ni ati watamtoa Anaconda.
Usinibo bo bo bo. Usinibo try kustedi ukiwa broke, si kila pedi ukiwa na doka, we ni ng'ombe usikae na goat, milioni wanza na bob, zile vaifa tumedodge, kila mchoro anza na dot.
DJ Denone Moru.
Naongeza skari mingi waulize juu sky's the limit, ilibidi onyeshe genius ndiye apatiwe degree, simaanishi chebi nikisema nilishika mili, ile pressure kubwa niko nayo.
Baddest selector, Selector Deno.